Baby, njoo. Uko unataka kuwa kiki? Ndio huyo.
Ah, Asumani.
Ndio huyo.
Usishemeji yako huyu.
Mbona sikuelewi mwenyekiti? Unaposema kwamba mtu wako. Au mwenyekiti wewe ndio bila kuwili, mbona sikuelewi unataka kunipokonya nini?
Nyamtambo. Ina maana umetoka na mimi haitoshi. Umeona sasa utoke na wachezaji wangu. Sasa wewe Nyamtambo, acha nikashughulikie swala la mke wangu. Nikitoka nitamalizana na wewe. Asumani. Wewe buhano wewe Asumani. Wewe Mtibwa Sugar inakuhusu.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mtibwa Sugar tena. Mbona sielewi?
Sikia nikwambie.
Mimi nirudi Mtibwa tena? Toka.
Nakuomba basi.
Toka, sitaki kukuona hapa, toka. Toka, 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 sitaki hata kukuona, toka. Kavalie viatu kwenu huko. Wewe vipi rafiki yangu wewe? Mapenzi kibao na kwa fyongo afu nakuja kuleta mambo kama hayo wenye viti kama mimi ndo maana yake nini sasa? Wewe vipi?
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara.
Mina ngoma mbili nauliza nitoke vipi, nauliza wote jamani, nyi mashabiki. Mina ngoma mbili nauliza nitoke vipi,
Nina ngoma mbili, nauliza nitoke vipi? Nawauliza wote jamani, nyi mashabiki kila mtaa vipi fiti? Fiti fiti wauni wangu vipi fiti? Mazimeni vipi fiti?
Chagama. Chagama! Ina maana hadi sasa bado upo?
Ina maana hauelewi kwa nini nipo hapa mpaka sasa hivi? Kama nilivyokuambia, mimi nipo hapa kwa sababu nyumbani kwetu kuna matatizo. Kwa hiyo siwezi kuondoka mpaka matatizo ya nyumbani yatakapoisha.
Hivi wewe upuuzi uliofanya jana usiku, hivi unafikiri nimeufurahia? Nimeshindwa kulala hapa nyumbani, imenilazimu nikatafute sehemu ya kulala kwa ajili ya ujinga wenu. Nilikusaidia kama mchezaji mwenzangu, lakini umevuka mipaka. Kabla sijakuamuru uondoke, naomba uniambie Lolo yuko wapi kwa sasa.
Lolo hayupo, ametoka.
Sijafurahia matendo mliyofanya jana, hivyo naomba uondoke.
Sawa, lakini mimi sikutaka kufanya iko ambacho kimetokea jana usiku, ila Lolo yeye ndo ambaye alinilazimisha. Kwa hiyo naweza nikasema nitangulize tu samahani, kwa sababu tendo alilofanya kweli sio la nidhamu. Naomba unisamehe kwa hilo ndugu yangu. Nilitaka kulala sebleni, yeye ndo akanizuia na kuniambia sebleni kuna mbu, niende nikalale chumbani kwake. Unadhani ningefanyaje?
Unajibu ujinga gani wewe? Eh? Ina maana wewe ni mtoto mdogo? Wewe mtoto mdogo? Mpaka yeye anakuambia ujinga na unaweza kufuata. Sikiliza. Naomba uondoke.
Kama unaweza ukaniruhusu niombe nyumba yenu basi msamaha, ili nyumba iweze kunisamehe, ila naomba nisiondoke kwa sasa, kwa sababu huyo Lolo kuna sehemu nimemtuma na kuna majibu ambayo anatakiwa kunirejeshea. Naomba unipe muda kidogo tu, Lolo atakapofika nitaondoka.
Kwa sababu unajua Lolo akifika hapa ataanza kukutetea wewe. Hivyo ndo nataka umsubiri ili aje kukutetea uendelee kubaki. Hiyo nafasi hakuna tena.
Sawa, bado si tatizo, mimi naondoka. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Basi naomba nimalizie maji ya kunywa.
Iwe kwa mbili mbili, iwe kwa sita sita. Sasa ni wakati wa kuondoka. Wema wangu umeishia hapo. Kaombe maji kwa jirani huko.
Sawa bwana, tutakutana uwanjani.
Kanunua Defender au sikuta mtoto wake limemkuta tatizo hapa nilipomwacha. Ngoja kwanza
Mume wangu, ile safari ya kwenda Morogoro kikazi naona imekaribia. Na chingine, mume wangu, unavyoondoka hapa, naomba usifanye kitu chochote kibaya.
Nadhani hiyo safari yako nilikukataza toka mwanzo kwamba hupaswi kwenda. Kama watu wako wanafanya biashara, waje huku mfanye biashara. Lakini hiyo ratiba ya kwenda huko ni mistaki, hutakiwi kwenda.
Unanikataza nisiende wakati mwenyewe naenda kwa ajili ya manufaa yetu sio wenyewe baadaye. Na isitoshe, sisi tunategemea kuwa na watoto. Hawa watoto wetu sisi watakuja kupata kitu gani? Au ndio umelizika na haya maisha kupata hela ya kula tu?
Hutakiwi kwenda. Kama watu wako wanafanya biashara, waje huku mfanye biashara. Isitoshe, wewe ukienda huko ukapatwa na matatizo, je, familia yako au wazazi wako watanichukuliaje mimi au watanielewa kweli?
Hata kama tunaishi wawili chumbani, na sio sababu ya kusema mimi nimebeba pesa zako. Pesa zote za mimi ningepeleka wapi? Ningetaka pesa mume wangu, si ningekwambia? Isitoshe pesa zote hizo siwezi kusema Rashi ndo amechukua. Hebu jaribu kukumbuka ni wapi uliweka.
Sikia nikwambie Nuru. Unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Mimi na wewe ndo tunaishi chumbani. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia ndani zaidi ya yetu sisi wawili. Kwa hiyo ina maana kwamba nani mwingine anaweza kuchukua hela zaidi yako? Na isitoshe, milioni 6 kama wewe unaenda kuifanyia nini? Wakati humo ndani kila kitu mimi nakupa.
Ona sasa, mpaka mwenyewe unashangaa. Mimi milioni 6 zote nitazifanyia nini? Au nitazipeleka wapi? Mume wangu, umenifungulia biashara, nakula kwa ajili yako, navaa, naishi pazuri. Hebu jaribu kukumbuka, muulize hata dada wa kazi.
Hailati. Hailati. Narudi sasa hivi.
Shoga yangu, cha kwanza nikwambia asante sana kwa kunisaidia, maana ilikuwa kama Mungu wewe kuja pale nyumbani. Bila wewe sijui ingekuwaje.
Shoga yangu, usiseme kama Mungu, sema ni Mungu. Mimi mwenyewe nilipanga tu nije kwako. Kwani tatizo lilokutokea unajua ni ugonjwa gani?
Hapana shoga yangu, hata silijui.
Ule ugonjwa unaitwa ni kipanda uso. Unamtokea endapo mtu anapenda kutembea sana katika jua kali na kupenda kutembea katika mizunguko ya pale na hapa ambayo isipokuwa na sababu. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ninachokuomba, hebu punguza kwanza hiyo mizunguko.
Shoga yangu, sawa, nimekuelewa, ila mimi nasema asante sana kwa kunisaidia. Subiri niwahi kwenda nyumbani.
Haya shoga yangu, ninachokuomba kugua pole.
Haya sawa. Haya sawa, kwa heri.
Haya.
Haya.
Kisamaki.
Unajionaje? Kwa kila unaponiona mimi kupenda kuniita.
Sasa ndugu yangu, kwani mimi na wewe tuna ugomvi gani Kisamaki? Mimi sina ugomvi wowote na wewe, kwa hiyo ninavyokutana na wewe lazima nikuite hata tusalimiane, lakini unataka kunipita. Mimi na wewe tunagombania nini? Nilishakwambia Kisamaki tangu awali, mimi sikuwa sababu ya kumwambia kocha eti wewe unakaa benchi na mimi ndo haya ananipanga. Yale yalikuwa ni maamuzi na mapendekezo yake yeye mwenyewe kama kocha, lakini mimi sikuwa kishawishi. Sasa mimi nina ugomvi gani na wewe?
Nalielewa hilo na nalitambua. Kama ulikuwa unapambania ndoto zako na mimi napambania ndoto zangu. Naomba nisikilize vizuri. Yaani ukiniona mimi kama umeona defender, ile mwanzo na mwisho kujifanya kunijua sana. Shenzi.
Kisamaki, Kisamaki, Kisamaki. Kila mlimwengu ananiona mbaya. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Tunaenda na moja kichwani.
Ah, kijana karibu.
Asante sana bosi. Za asubuhi.
Za asubuhi. Za asubuhi sasa hivi saa 7 kasoro. Wakati majira yashabadilika. Karibu.
Sasa hivi ndo nimekuja kama tulivyoongea jana.
Saa 7 sasa hivi watu wanafikiria chakula cha mchana. Wewe ndio unakuja sasa hivi. Hata yule aliyokuleta mwenyewe kashachukua mayai yake ameshaondoka kwenda kutembeza. Sasa hivi watu wanakaribia kuleta mahesabu. Wewe sasa hivi ndio unakuja. Unakuja kufanya biashara na nani? Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Kesho saa 12 kamili asubuhi huo umeshafika. Ukishindwa kufika saa 12 kamili asubuhi, basi mimi hiyo ndo nafasi yangu ya mwisho.
Huu mwili.
Wewe mbona unachungulia hapo?
Hapana mama, shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Taarifa zako ninazo. Nitamalizana na wewe ndani. Kaka zako wako wapi?
Hapana, sijajua mama alipo.
Hujajua walipo?
Ndio mama.
Halo? Mko wapi? Mimi nishafika hapa. Aya basi sawa, nawasubiri hapa.
Hela tukaondoka na pesa zangu.
Ina maana dada kazi ametoroka?
Hilo sio swali, nijibu kabisa.
Da. Nikupe pole mwanangu kwa hilo swala. Lakini Kisamaki sio mtu ambaye huwa kuumiza kichwa. Si umeona vizuri? Kwanza unajua Kisamaki kudaka hajui. Kitu cha kwanza, Kisamaki kudaka hajui. Kwa sio mtu ambaye anatakiwa muwaze kila mara. Alafu hata hivyo mwenyekiti unajua alikuja hapa aliniambia kuhusu swala hili la nini la kipaimara. Alishaniambia kwamba kashashonisha suti tena mbili, mimi nikiwepo ya kwako na ya kwangu mimi. Lakini kwa ninavyoona kwa wazazi wako wanavyoreact hili swala, sidhani kama hili swala litafanyika. Yaani wale ndio ambao watakufelisha, watakufelisha, watakufelisha. Na usipoangalia hata ndoto zako zitakufa unajua. Oh.
Sawa, nimekuelewa na ni kweli kabisa iko ambacho unakizungumza, lakini wazo langu nilokuwa nalo, kwa nini tusiongozane mimi na wewe kuelekea kwa mwenyekiti, ili mwenyekiti akazungumza na wazazi wangu, huenda wazazi wangu wakamuelewa kama mkubwa mwenzao.
Lakini unajua swala kwenda kwa mwenyekiti nalo ni gumu. Kwa sababu unajua mwenyekiti alitoka hapa muda sio mrefu. Tumezinguana, tumezinguana unajua. Afu kwa vitu vya kijinga sana. Afu nilikuwa namuona mwenyekiti ni mtu ambaye anajielewa, lakini kwa situation ambayo imetokea leo ndo nimemshusha vyeo kabisa. Afu yule mwenyekiti yule malaya yule. Yaani kitu ambacho kijui yule malaya. Yaani mwenyekiti hapo kulipovanga unajua watu kibao tunagombania demu hapo. Yaani vitu ambavyo tutakuwa tufanye sisi anafanya yeye tena. Yaani mwanangu sehemu ambayo napita mimi naye kaenda kupita hapo hapo. Unajua kanishangaza unajua. Afu kitu kikubwa ambacho kashaniumiza kichwa mpaka sasa hivi hapa ni hadi sielewi. Ni swala la mimi kuniambia kwamba nitaenda kuchezea Mtibwa. Yaani baadaye Inter Milan tena kwenda kuchezea Mtibwa. Yaani hicho ndio kitu ambacho amenikuta ndugu yako hapa, mimi nasukuti kichwani, akili yangu haipo sawa.
Basi sawa, mi nadhani mwenyekiti aliongea hayo kwa hasira tu, sio rahisi kutoka kuchezea Inter Milan mpaka Mtibwa Sugar. Nadhani twende tukaongee naye, anaweza akabadilisha maamuzi, kwani yeye pia ni binadamu. Tuelekee ndugu yangu.
Da, basi mna shida, twenzetu.
Baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara.
Wewe kijana. Vipi, si nimekwambia uondoke utakuja kesho asubuhi? Mbona tena upo hapa?
Ni kweli bosi, nimekaa hapa kwa sababu na uhitaji wa kazi, lakini bosi, nikwambie kitu, unavyodhani sivyo kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na vitu vyangu vya kuweza kuniingizia riziki na mimi nikala kama wenzangu wengine. Tazama leo hii nipo hapa kwa ajili ya mtu huyu ambaye ni Mpemba. Alinitoa kijijini akanileta Dar es Salaam kwa niaba ya kufanya kazi tu, kushutishuti video, lakini ameondoka na vile vitu vyote. Yaani namaanisha kamera, PC, boom, wifi na hata simu. Kwa hiyo nimekuwa tu ni mtu wa kutangatanga, na ndio maana ile siku jamaa yangu alinileta hapa kwa niaba tu ya kazi. Hata pale ninapolala imeshindikana kwa sababu hamna mtu anayeingiza kodi.
Basi sawa, nenda kesho asubuhi utakuja hapa utaanza kazi.
Hata hiyo kesho naiona itakuwa ni ngumu, kwa sababu siwezi nikalala Maka alafu nifanye kazi Madina. Acha tu hiyo kesho mimi nikute hapa hapa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Kuwa na msongo wa mawazo kiasi hicho haileti maana kwamba ndo njia ya kutatua tatizo lako ulilonalo kwa sasa. Inabidi tutafute njia ya kuweza kusolve hili tatizo. Hivi kwani una namba za wazazi wake?
Kiukweli sina namba ya mtu yoyote, kwa sababu ni mwanamke ambaye alinifuata na alisema kwamba ana matatizo, kwa hiyo nilikuwa nataka nimsaidie. Na msaada wangu ambao ulitoka kwake ni kwa ajili ya kumfanya yeye awe dada yetu wa kazi humu ndani.
Ila hata kama una namba za wazazi wake, zipo njia mbadala za kumpata. Wewe ni diwani, unaonaje tungeenda kuripoti polisi? Kwa sababu ni diwani, jambo lako litashughulikiwa kwa haraka, utampata na pesa zitarejea, kwa sababu serikali ina mkono mrefu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi swala lako ambalo umeniambia. Ila kwa sasa siko sawa kabisa. Katika hiyo milioni 6, milioni 2,500,000 ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa yule kijana aliyoibia vifaa vyake. Na isitoshe nikashindwa kumpa kwa sababu ndio yule kijana ambaye alimpiga Rashi na kumuibia hotspot. Pia hiyo hela ambayo ilibakia ilikuwa ni kwa ajili ya sheria ya kipaimara.
Kipaimara, ina maana una mtoto mwingine nje ya mtoto wetu Rashi?
Hapana, sina mtoto mwingine zaidi ya Rashi. Kipaimara ni sherehe ambayo nilikuwa nataka niifanye kwa ajili ya kijana aliyoipa ubingwa timu ya Mwenyekiti FC katika kombe la Diwani Cup. Hivyo basi sijui nitafanyaje, kwa sababu wachezaji wote wakiniuliza sijui nitasemaje, na hata mwenyekiti akiniuliza sijui nitasemaje. Ila kwa sasa acha nielekee polisi nikafuatilie hilo swala.
Sawa mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Baadaye basi.
Haya mume wangu, sawa.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara.